Kampeni ya kukabiliana na ukeketaji huko Isiolo imeimarika huku wanaume sasa wakijiunga na pambano hilo. Haya yalijiri wakati ambapo takriban asilimia 80 ya wasichana katika kaunti hiyo wanasemekana kukeketwa. Mwanahabari wetu Kasichana Masha alizuru kaunti ya Isiolo na kuandika makala kuhusu jinsi wadau mbalimbali wanasaidia kukabiliana na mila hiyo iliyoharamishwa.
Kaunti ya Isiolo ambayo ni nambari 11 inajulikana kwa tamaduni za jamii za Waborana, Samburu na Wasomali. Lakini tamaduni moja miongoni mwa jamii hizi ni tata. Tamaduni yenyewe ni ukeketaji ulioharamishwa. Takriban asilimia 80 ya wasichana hapa wamekeketwa. Wasichana wanatahiriwa kwa sababu mbalimbali.
Kama kwamba msichana akikeketwa ndio ako tayari kuolewa. Hiyo sasa ametayarishwa kwamba ni msichana amekuwa mke wa kwenda kuolewa, na pia wakati anapokeketwa ndio aende kuolewa, lazima kuna dume inauawa ndio ijulikane kwamba sasa huyo ni mke rasmi, amekeketwa na amefanyiwa harusi, ni mke wa mtu rasmi kama jamii ya Wasamburu.
Na mwanamke asipokeketwa, mwanamke atakuwa na joto zaidi, ataharibika, ndoa nyingi zitaharibika. Hivyo ndio walikuwa naamini. Ataongoja tu bwanake hata akikaa 6 months ama akae 1 year, kwa ile muda tu atakaa, bibi tu ako pale nyumbani anamuongoja. Hivyo ndio wana believe, of which is wrong.
Jacinta Lekwale kutoka jamii ya Samburu na Habiba Abdi kutoka jamii ya Borana sasa ni mabingwa wa kupinga ukeketaji, hali ambayo wamepitia na wanahitaji kuwa tukio baya zaidi.
Nilishikwa na mama sijui tano ama sita. Mimi I cannot remember the mothers. Nikashikwa nikafunguliwa miguu. Ule mama alikuwa anashika kijembe, akanishika pa. Kuniweka hivi kijembe, sijui, I don't know hiyo nguvu ilitoka wapi, niliruka nayo. Niliruka nayo jembe. Kile kijembe nikaruka nayo. Mama sijui nilikimbia nikiwa navuja hiyo damu mpaka pale babangu alikuwa amekaa.
Wakati mimi nilitahirishwa nilipitia mshanga mingi sana, kwa sababu mimi nilimwaga damu mingi sana, kumwaga damu mingi, na bado tena nikarudiwa tena kutahirishwa, kwa sababu vile nilipelekwa pale nilikatwa, kupelekwa tena huko nikaonekana kumbe sikukuwa nimetahirishwa vizuri, na nikapelekwa tena nikarudiwa tena nikakata, ikakuwa ushungu sana.
Mimi saa zingine nakaaga hivi when nikikumbuka inanitouch. Inanitouch, I feel like I want to scream, I want to cry.
Mimi niko na wasichana wawili na kijana mmoja. Mimi yangu siwezi kata, na hata wale wengine nitawaambia tu wasijaribu kukata, kwa sababu kukatwa haina si mwisho wa maisha, hapana. Hata wale wajakatwa bado wanaishi na wanaolewa, kwa hivyo kukatwa si mwisho wa maisha.
Lakini kwa nini utamaduni huu unafifia hatua kwa hatua? Abdia Gedi ni miongoni mwa wanaharakati katika wadi ya Barat.
Tengeneza kikundi chetu mwaka wa 2020, tukaendelea for like miaka 2 hivi. Baada ya hapo ndio ActionAid waliweza kuingia mwaka wa 2022. Baada ya kupatana nao tuliweza kupata mafunzo kwa nini ukeketaji ni mbaya katika jamii yetu.
Baadhi ya wakeketaji ambao wamekuwa wakikimu maisha yao kutokana na ungariba sasa wameng'atuka.
Tulipata ActionAid, Madam Abdia na Abdia Gedi, tukapata mafunzo. Baada ya kusoma tukaona hiyo kitu ni uchungu kubwa sana, uchungu kubwa sana. Tangu sasa tumeanza, tumewacha, nafikiri ni muda hii sasa karibu miezi 10 hivi ndio tumeacha. Yaani wakati nimerudisha wembe nilisema nifuatane tu na wamama wale wa soko wanifunze soko, ndio nikaendelea kulisha watoto yangu.
Shirika lisilo la kiserikali la The Action Aid pia linaendesha harakati za kukabiliana na ukeketaji.
Na goal yetu kubwa ni kufanya kazi na wasichana wadogo, kuwaweka katikati ya mradi wetu, kwa sababu for so long tumekuwa tukiongea na wababa, tunaongea na wamama, lakini tunaacha wasichana wadogo. So kama hii mradi sasa, the main goal ni ku make sure tunafaa kuongea na wasichana wadogo, and then wasichana sasa wanaenda kuongea na wazazi wao, wazazi wanaenda kuongea na community, hivyo hivyo.
Kulingana na kundi hilo, changamoto zingalipo.
Hii ni culture imeshika kabisa, imekita kambi.
Kwa community zetu hapa. So kubadilisha, nimekwambia kubadilisha mawazo ya watu ni ngumu sana, lakini step by step tunajaribu ku ensure hii ni attitude ya watu. Hatu force watu kubadilisha tabia yao, lakini tunawafunza ubaya wa FGM ni nini, alafu wanaweza kujibadilisha wenyewe.
Serikali ya kaunti kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali inakariri kuwa visa hivyo vinapungua taratibu, lakini azma ya kuangamiza mila hiyo iliyopitwa na wakati ingali inakabiliwa na msururu wa changamoto.
So we've seen these people going through this, and what we are doing, we are trying to use them as examples, and with a lot of resistance, of course, because even our communities here are very patriarchal, so you will not stand and try to tell them, but we are trying to get to them, and we can see at least there is change.
Na hata kina mama wenyewe wa kikundi ndio wananiita, "Ma chief, kuja twende area fulani, twende tuongee kuhusu FGM." But kuna changamoto ya kwenda mpaka huko ya transport. Haya, wananchi ukienda kuongea nao lazima uwapelekee maji nini muongee.
Lakini ni hatua zipi tofauti zinazoweza kuchukuliwa kuangamiza mila hiyo?
I feel like we need to change the approach. We need to work with these people. We can't just sit in conferences, in halls and say we are declaring, we are signing papers. No. A lot of resources has gone into FGM, and I think it's time to finally just put a stop to it.
Wakati wa likizo mwezi Disemba, wasichana wengi hukeketwa.
Suala la ukeketaji miongoni mwa wasichana bado ni kero katika jamii za kaunti ya Isiolo, ila ni lipi linalofaa kufanywa ili kutokomeza janga hili? Nikiripotia KBC kutoka kaunti ya Isiolo, jina langu ni Kasichana Masha.